Naam, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Nikukaribishe katika kipindi cha makala ya jamii, ikiwa leo ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2021. Na siku ya leo nitakupitisha katika mada inayohusu umuhimu wa elimu katika jamii, ikiwa ni kipindi kinachogusia masuala ya jamii ambayo tunaishi nayo, ambayo inatuzunguka. Napenda leo tuzungumze masuala yanayogusia umuhimu wa elimu. Wengi wetu tunasikia maneno kwamba elimu ina umuhimu, watoto tuwapeleke mashule. Lakini pia hata kwa wewe ambaye pengine una sehemu ndogo ya elimu, basi endeleza elimu hiyo. Lakini wengi wao hawatambui umuhimu wa elimu, na ndio maana mpaka leo baadhi ya jamii zinashindwa kuthamini elimu hasa kwa watoto wao, na hasa wanabezi katika upande wa jinsia ya kike. Watoto kama hawa wanakosa elimu. Na leo nataka nikukaribishe hasa katika kipindi hichi cha makala ya jamii uweze kufahamu nini umuhimu wa elimu katika jamii. Lakini kabla ya sija kuingiza moja kwa moja katika mada hii, ni wakati wako kujifunza au kufikiria. Fikiria pamoja na mimi mambo haya yafuatayo. Ni kwa nini tunasoma shule? Nini kinachokufanya uipende sana aina fulani ya kazi kama uhasibu, udaktari, ualimu, unesi? Ni kitu gani unashawishika unasema natamani ni kuwa mtu kama mtu wa namna hii? Lakini unaweza ukafikiria, je, kuwa na maisha bora ni lazima usome? Hayo ni baadhi ya maneno ambayo pengine unaweza ukafikiria wewe kama msikilizaji wangu, na hatimaye tukaweza kuendelea. Umuhimu wa elimu ni nini? Je, elimu ina umuhimu katika jamii tunayoishi? Hasa ukirejea katika maana halisi ya neno elimu. Elimu ni kitendo au uzoefu wenye athari ya kujenga akili, tabia ama uwezo wa kimaumbile kwa mtu binafsi, au wa jinsia ya kiume au wa jinsia ya kike. Katika jitihada za kutafuta elimu hapa duniani, ni juu yetu kujitahidi sana kusoma kwa bidii mambo yenye faida maishani. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunapelekwa shuleni, vyuoni, katika O level, A level, kwa namna moja ama nyingine, ili hatimaye uweze kuwa na teknolojia ambayo itakusaidia hasa kutatua matatizo hasa katika jamii. Zipo faida na umuhimu wa elimu katika jamii, na leo ndiyo nataka uweze kuzifahamu hizo faida au umuhimu wa elimu katika jamii. Wewe ambaye pengine haujui na ndio maana hupeleki watoto wako mashuleni, au ndio maana mtoto fulani unambagua kumpatia elimu bora, leo nataka uzifahamu na ufahamu umuhimu wa elimu katika jamii. Faida ya kwanza ya elimu. Elimu ni urithi pekee usiohamishika kwa mwanadamu. Elimu ni urithi pekee usiohamishika kwa mwanadamu. Haina maana kwamba lengo la elimu ni kuhakikisha kwamba mwanadamu anapata maendeleo endelevu katika maisha yake ya uzima wa sasa na wa baadaye, ili kulinda na kudumisha utu wake pamoja na kuendelea kuimarisha haki zake za msingi. Ndio maana nakwambia elimu ni urithi, maanake ukishanifundisha kitu nikakielewa, hakuna mtu wa kuweza kukininyang'anya. Ile ni elimu au ni ufunguo au ni mwanga ambao tayari umeshanipatia katika maisha yangu. Maanake ni mwanga endelevu hasa katika vizazi na vizazi, hasa kwangu mimi ambaye nimepata knowledge hiyo. Lakini pia faida ya pili ya umuhimu wa elimu katika jamii, elimu ni njia bora ya kujenga taifa imara kupitia elimu. Elimu husaidia kujenga taifa imara. Kwa namna gani? Taifa linapowekeza katika elimu kwa vijana na wananchi wake, linajenga na kuimarisha kizazi cha sasa na cha baadaye. Kupitia elimu na ufahamu ambao tunauwekeza kwa sasa kwa watoto wetu, lakini pia kwa vizazi vya sasa hivi, elimu hiyo hiyo ndiyo itakayorithishwa kwa vizazi vijavyo.
Maana yake ni kwamba taifa litakalokuja nalo pia litakuwa ni lenye uimara na lenye maadili yaliyo mema katika jamii ya kizazi hicho. Lakini pia faida nyingine ya elimu. Elimu ni moja ya vyanzo muhimu vya kutatua matatizo katika jamii. Kila mwanadamu huishi kwa aina fulani ya ujuzi unaomsaidia kupata kipato uitwao elimu. Ujuzi huu unatumika katika kuondoa umaskini na kutatua matatizo ya aina mbalimbali katika jamii, mfano kama barabara, ujenzi, usafirishaji, kilimo, ufundi, biashara. Na kupitia vitu kama hivyo watu wanajipatia hela, watu wanajipatia, wanaweza kupata kuajiriwa na hatimaye wakaweza kuanzisha biashara zao na hatimaye hata kuweza kusimamia familia zao. Ndio maana nakwambia elimu ni nyenzo ya kutatua matatizo. Ukipata ajira kupitia elimu, unaweza ukasaidia familia yako, ukasaidia watoto wako wakapata na wao pia elimu bora ambayo itawasaidia kupata ujuzi wa namna fulani. Faida nyingine ya elimu, elimu huongeza upeo, yaani uwezo wa kufikiri kwa mwanadamu. Fikra ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu yeyote, kwani akili na utashi humwezesha kuishi na kufanya maamuzi ya kimaisha. Namna fulani ambapo una ujuzi inakufanya wewe akili yako izidi kuwa na upeo mkubwa wa kuwaza mbele, uwezo wa kufikiria mbele. Nini nifanye ili kesho niishi vizuri? Nini nifanye ili kesho nifaulu? Nini nifanye ili kesho niweze kutatua magumu yaliyo katika maisha yangu? Hiyo ndio maana nakwambia inakusaidia kukuongezea upeo wa kufikiri. Na hii ni jambo ambalo pia lipo katika jamii. Unaweza ukafanya utafiti wako ukatofautisha mtu ambaye amesoma na ambaye hajasoma. Mtu ambaye hajasoma hafikiri sana mambo yajayo, anaweza kufanya tu kwa kufurahi. Lakini mtu ambaye ana elimu fulani katika au ujuzi inamsaidia kufikiria mbali, ili kwamba aweze kujipanga hasa kutatua kitakachojitokeza hapo mbeleni. Hivyo basi kwangu mimi inatosha kabisa kusema kuwa elimu ndiyo utajiri, elimu ndiyo uhai, elimu ndiyo maisha, na elimu ni ufunguo wa maisha usioweza kuibiwa au kuharibika hadi mtu atakapoondoka hapa duniani, yaani atakapoiaga dunia. Ingawa kuwekeza katika elimu ni mkakati wa muda mrefu unaohitaji dhamira, subira, hela nyingi, lakini matokeo yake huonekana baada ya muda mrefu na yanakuwa na faida nyingi. Kwa kuwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye pengine una mtoto unamsomesha, huenda ukawa si mvumilivu, kuwa na subira. Haya matokeo yake yatajitokeza tu muda si mrefu, maana kupitia elimu ambayo umeipatia mtoto wako hapo mbeleni itakuwa msaada kwa vizazi vyako, itakuwa msaada kwa watoto wake, lakini pia anaweza akapata ajira, anaweza akatatua matatizo ambayo yatajitokeza hata katika maisha yake ya kiafya, kijamii na hata kisiasa. Hivyo basi, wewe ambaye unanisikiliza, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa nini usimsomeshe mtoto wako? Kwa nini usimpeleke mtoto wako shuleni? Elimu ni muhimu katika jamii. Nikuwa nami Prince Emma wa Serengeti TV. Endelea kufuatilia makala haya, ni hapa Serengeti TV na FM. Lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwa ni Instagram, Twitter, YouTube, Facebook na YouTube. Andika tu Serengeti TV utazipata habari nzuri kama hizi, hasa zinazogusa masuala ya kijamii, maana sisi sote ni wanajamii na haya yanajitokeza. Nikutakie siku njema, hatimaye utekelezaji mwema. Elimu ni maisha, elimu ni ufunguo wa maisha. Bye bye.